Shamsuddin TV, nuru kwa
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله حبيبنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله مني وإياكم من ذلك. يقول الله عز وجل في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن الصبر لها مكانة عظيمة في شريعتنا، إذا قال عز وجل في محكم تنزيله: إنما يوفى الصابرون أجرهم بخير حساب. وقال عز وجل: وجزاهم بما صبروا جنات وحريرا. Enyi waja wa Allah azza wa jalla, hakika kuwa na subra ni jambo ambalo lina sehemu kubwa katika hii dini ya Uislamu. Pindi ambapo Allah azza wa jalla alipothibitisha ndani ya Qur'an yatosha akisema kwamba hakika wale ambao waliokuwa na subra malipo yao mbele ya Allah azza wa jalla wataipata pepo na mavazi yao yatakuwa ni mavazi ya hariri wakiwa peponi. Na wanachuoni wetu wa sunna wakajaribu kwa upana zaidi kufafanua subra ambayo Muislam anapasha kuwa nayo katika maisha yake. Wakasema subra wakaigawa katika vigawanyo vitatu: as-sabru anil ma'mur, was-sabru anil maqdur, was-sabru anil mahdhur. Kuna subra ambayo Muislam unapasha uwe nayo kutokamana na yale ambayo Allah azza wa jalla amekukadiria na kukupangia katika maisha yako. Ya pili, ya kupasa Muislam uwe na subra kutokamana na mambo ambayo yatakuvurugia maisha yako, nayo ni maasi na madhambi. Muislam lazima uwe na subra ambayo itakuziwia usiende na kufanya madhambi na maasi. Na subra ya tatu, subra ambayo unapaswa uwe nayo ili wakati wa kutekeleza ibada uzidi kumtii Allah azza wa jal maisha yako yote, hiyo inahitajia subra. Kiufupi Waislamu, kwa leo bimashiatihi wa tawfiqihi, kwa utashi wake Allah na uwezo wake, tutachukua subra moja katika hizi ambao wanachuoni walizozitaja, nayo ni as-sabru anil mahdhur. Muislam, katika maisha yako unapashwa uwe na subra ya kujiziwia usifanye madhambi na maasi. Hiyo ni subra ambayo kila Muislamu anapashwa awe nayo, maana ni subra ambayo itakuja kufafanua na kupambanua baina ya Muislamu mzuri na Muislamu ambaye saa zingine ni Muislamu wa nyakati, Muislamu ambaye haeleweki. Na hii subra ya kujiziwia usiingii kufanya madhambi na maasi. Baada ya kufahamu na kuelewa hili, kuna suala ambalo ni muhimu zaidi, ndilo itakuwa unwani wa mazungumzo yetu ya leo, nayo ni kaifa yasbiru almuslimu anil mahdhuri au anil maasi. Muislamu atasubiri vipi ili asifanye maasi, au katika nyingine lugha ni mambo gani ambayo Muislamu yatamsaidia asifikie kufanya madhambi na maasi. Kwa hivyo Muislamu, fungua masikio yako vizuri uweze kutoka na haya machache, sawa na muda ulivyokuwa mchache sana. Mwanachuoni Ibn Qayyim rahimahullah akatunga kitabu chake mashhur Tariqul Hijrataini wa Babu Saadatain, safha 285.
Katika kitabu hicho ukurasa 285 akasema huu mwanachuoni wa sunna, mwanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akisema ya kwamba wa mimma yu'inu almuslim, na miongoni mwa mambo ambayo yatamsaidia Muislam alisabri au ala sabri anil maasi, ili Muislam aweze kujisubirisha asiingii na kufanya madhambi na maasi. Katika hayo aliyotaja Ibn Qayyim akataja mambo 10, lakini vile vile kutakamana muda ni mchache wa khutba, tutataja takriban mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo tunaanza nalo katika khutba yetu ya leo, akasema Ibn Qayyim ya kwamba alhayau min Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na haya na Allah, kumuonea haya Allah azza wa jalla. Na naam, kimaisha Waislamu, yule ambaye ana akili saa zingine huwezi ukafanya mambo ambayo hayaeleweki ya machafu na madhambi katika society, katika jamii ambayo watu wanakuzoea. Na ndio maana saa zingine utamuona mtu anahama, watoka hapa waenda nafasi mbali, wachukua safari, anaenda nafasi mbali, waenda Dubai, wapi, njia mbalimbali na nchi mbalimbali, ili tu ati watu wakimuona atasikia haya. Wa illa, na hii kuwa na haya na Allah azza wa jalla, faqad fassaraha an-nabiy Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu alayhi salatu wasalam amefasiri kuwa na haya na Allah azza wa jalla inakuwa vipi. Mimma akhrajahu at-Tirmidhi fi sahihi wa sahahu Sheikh al-Albani an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala istahyu min Allah haqqa al-haya'i. Moja masiku Mtume alayhi salatu wasalam amekaa katika jalsa, katika kikao na masahaba zake, akawaambia, enyi masahaba, muoneeni haya Allah, ukweli wa kumuonea haya Allah. Qulna ya Rasulullah inna lanastahyi walhamdulillah, wakamwambia ewe mtume wa Allah, hakika sisi tuna haya na alhamdulillah. Qala, mtume akamwambia kwamba laisa dhak, si haya hiyo ambayo nyinyi mnayokusudia, walakin alistihya'u min Allah haqqa alhaya'i an tahfadha ar-ra'sa wama wa'a wa tahfadha al-batna wama hawa walitadhkuri al-mauta wal-bila waman arada al-akhirata taraka ad-dunya wa zinataha faman fa'alaha au faman fa'ala dhalika faqad istahya, yani min al-haqqi min Allah istiyau haqqan. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam akitufundisha namna ya kuwa na haya na Allah kiukweli, akasema kuwa na haya na Allah kiukweli ni namna ambavyo Muislamu utahifadhi kichwa chako na yale ambayo yanazunguka kichwa. Bimaana Muislamu awe ni yule ambaye anapupia kuingiza katika akili yake mambo ambayo ni mazuri. Muislamu awe ni yule ambaye katika akili yake asiingizi mambo ambayo yatakuja kumvurugia maisha yake. Macho yako Muislamu, chunga sana unatizama nini kwenye barabara, kwa simu yako, popote pale, madha tanzur, hayo macho ya hifadhi. Masikio yako haya, unasikia nini? Ndio maana Mtume akisema kwamba kuhifadhi kichwa na yale ambayo yanazunguka kichwa. Kisha akasema wa antahfadha albatna wama hawa, na kuhifadhi tumbo, akikusudia Mtume alayhi salatu wassalam, jaribu Muislamu, kile kitakachoingia tumboni mwako kiwe ni cha halali, na yale ambayo yamezunguka tumbo, wanachuoni wakasema kadhalika alfarj, tupu lako Muislamu hifadhi, usitumie isipokuwa katika njia za halali. Kisha Mtume akasema kwamba na ukithirishe kukumbuka mauti na yale ambayo yatakayokuwa baada ya kifo. Na akasema Mtume alayhi salatu wassalam, yeyote ambaye anataka akhera basi afanye bidii, dunia isifanye anaisahau akhera yake. Kiufupi Muislamu, anachokusudia mwanachuoni aliposema kuwa na haya na Allah azza wa jalla ni kwamba ifikie pahala uone haya kwamba Allah ananiona, Allah ananiona haya ninayoyafanya, kwani tunafahamu ya kwamba sote Allah azza wa jalla yuwaona, walakin tuweze tukasema ni ukaushi. Saa zingine Muislamu anaendelea kufanya madhambi na huku Allah azza wa jalla yuwamwangalia. Sasa kuwa na haya na Allah ni vile ambavyo utaikataza nafsi yako ukiiambia kwamba Allah ananiona, hayo ninayofanya napasha kuyaacha. Kuwa na haya na Allah ni jambo ambalo ukiwa nalo litakusaidia uepukae na madhambi na uwe na subra. Ndio maana mshairi aliposema kwamba katika maneno yake fi Nuniyat al-Qahtani akisema kwamba wa idha khalauta biribatin, pindi ambapo utakapokuwa katika khalwa, utakapokuwa peke yako wewe na dhambi, biriba ai bimaana bidhambi, anta khalauta, uko peke yako na dhambi iko mbele yako, unataka uzini, unataka kuiba, chochote kile, uko peke yako. Akasema mshairi ya kwamba katika huyo wakati wan nafsu da'iyatun ila tughyani, na huyo wakati nafsi inakuita inakuamrisha ufanye madhambi hayo. Basi mshairi akisema kwamba fastahyi min nadhari ilahi, kuwa na haya na jicho la Allah, Allah anakuona. Waqul laha, na kisha uambie hiyo nafsi ya kwamba inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani, hakika yule ambaye aliyeumba giza ananiona. Waislamu, katika mambo ambayo yatatusaidia kujiepusha na kuwa na subra na madhambi ni kumuonea haya Allah azza wa jalla. Waonaje wataka kuyafanya yale unayoyafanya, unamuona mzee wako mzazi anaingia, baba yako yuko hapo, utafanya? Wamuona mama yako yuko hapo, wamuona ustadhi wako yuko hapo, utafanya? Wengi kabisa, kala hauwezi. Fa kaifa billah azza wa jalla, vipi kuhusu Allah azza wa jalla? Ndipo akasema katika suratu Nisa aya 108, yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayitun. Wanadamu wanashangaza, wanajificha watu kuliko wajifiche Allah azza wa jalla, wakati Allah yuko na wao. Utamkimbilia wapi Allah azza wa jalla? Kwa hivyo Muislamu, inatosha kabisa katika akili yako, kama una akili nzuri, ufahamu ya kwamba unapasha uone aibu, Allah ananiona haya ninayoyafanya, basi acha, simamisha nafsi yako iweze kupata, uijenge asabru, subra ambayo unahitajia ili usifanye madhambi na maasi. Hilo ni jambo la kwanza ambalo alilolitaja huyu mwanachuoni, kuwa na haya na Allah azza wa jalla. Jambo la pili akasema Ibn Qayyim ya kwamba muraatu ni'mati llahi alayka wa ihsanihi ilayka, ni kuchunga neema za Allah azza wa jalla. Ifikia mahala Muislamu uchunge neema za Allah azza wa jalla na ukumbuke wema wa Allah kwako wewe. Asa tukiulizana, unapofanya hayo unayoyafanya madhambi, unatumia nini? Si unatumia neema za Allah? Si macho Allah amekupatia hayo unayotumia kuangalia mambo ya madhambi, Allah ndo akupatia hiyo mikono, nani kakupa? Sasa hizi neema za Allah ambazo alizokupa zichunge sana. Chunga neema za Allah alizokupa, usiziharibu kwa kumuasi Allah azza wa jalla. Maana akasema huyu mwanachuoni ya kwamba fa inna dhunuba, kwa sababu hakika ya madhambi tuzilu naam, madhambi yanaondoa neema za Allah azza wa jalla juu yetu. Haya maneno katika tafsiri yake ni kwamba Allah azza wa jalla anatuneemesha na sisi tunamuasi. Fa kaifa tuqabilu an-ni'mati bil ma'siyah wa kaifa tuqabilu an-ni'mati bisu au wa kaifa tuqabilu al-hasana bisu. Inakuwaje neema mkabala wa neema ya Allah azza wa jalla tunamuasi? Kaifa, inakuwaje mazuri Allah aliyotufanyia tunamrejeshea kwa kufanya madhambi? Kwa hivyo Muislamu ambaye ana akili akifahamu ya kwamba neema ambazo Allah azza wa jalla alizonipa, kutembea gari, na kuneemesha gari, kwa kwenda katika gari yako, watia miziki unavyotaka, wafanye unayotaka, wewe fanya tu. Maana fahamu kuna siku ambayo Hivi viungo ambavyo Allah alivyotupatia vitakuja kutushahidilia. Qalu lima shahidtum alaina, hivi viungo kesho mbele Allah azza wa jalla vitasema, hiyo mikono, macho na kadhalika na kadhalika na mengi. Kwa hivyo Muislamu, fahamu ya kwamba kile utakapomuasi Allah azza wa jalla, kuna neema fulani inaondoka, kuna neema itaondoka katika maisha yako. Na ndio maana leo neema miongoni mwa neema kubwa ambayo Allah ametuneemesha, neema ya imani kubwa sana. Na miongoni mwa neema ambayo vile vile Allah azza wa jalla waneemesha watu kuwa na ladha na hizi ibada, kuwa na ladha ya sala. Sala ni tamu Waislamu, as-sala, sala ina ladha yake, lakini man minna yash'ur ladhataha, nani ambaye anahisi ladha ya sala akisali? Kwa nini? Maasi yamekuwa mengi mpaka neema ambazo Allah azza wa jalla katuneemesha zinaanza kuondoka, zinaondoka. Sawa unaofanya madhambi, Allah anaondoa neema zake pole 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 pole, inafikia mwanadamu wasali kawaida. Hii sala ambayo asili yake itamkataza Muislamu kufanya madhambi, lakini katika hiyo daraja bado bado, lianna lana dhunuba fi aqabina, tuna madhambi bado yako juu yetu. Itakuwa vigumu sana sala hii tunaisali eti tusikie ladha yake. Kwa hivyo Waislamu, fahamu ya kwamba kila ukimuasi Allah anaondoa neema yake. Na maneno haya as-salafu na salih waliotangulia waliyaelewa vyema sana, vyema mno. Alikuja mtu kwa Hasan al-Basri rahimahullah, akamwambia ya Aba Said, inni abitu muafa fil jasadi, hakika mimi ninalala nikiwa mzima wa afya kabisa, wa uhibbu qiyama al-laili, na ninapenda kusimama usiku kusali, wa a'iddu tahuri, na ninaandaa maji yangu ya kutawadha ili nikiamka usiku niweze kusali. Akasema lakinnani la aqumu billayl, lakini cha kushangaza mbona siamki? Tizama haya matatu. Kwanza anasema kwamba mimi ni mzima wa afya. Pili, ninapenda sana kusimama usiku na kusali. Tatu, ninaandaa maji yangu, maanake yuko tayari kwa kila kitu. Lakini cha kushangaza anamwambia siamki kusali, nini shida? Hasan al-Basri akamwambia qala la qayyadatka dhunubuka, madhambi yako yamekuziwia usiwezi kuamka kusali. Qiyamul layl neema, kwamba kusali usiku ni neema. Hii ni dalili ya kwamba neema ambazo tunazo Allah azza wa jalla ataziondoa tu kila tunapofanya madhambi na maasi. Wewe zidi kukauka, zifanya kama vile hausikii, na Allah azza wa jalla ataondoa neema zake. Na akasema vile vile Sufyani Sauri ya kwamba hurimtu qiyama al-laili 5 ashhurin bidhanbin asabt. Hawa waja waliotangulia Waislamu, kwao kuamka kusali usiku ilikuwa ni jambo likubwa sana, ilikuwa haiwezekani wao waishi hawasali usiku. Lakini leo mimi na wewe waliyadhu billah au wallahu almusta'an, maana inasikitisha sana Muislamu masiku yanapita usimame usiku kusali, musiba mkubwa. Akisema kwamba nilinyimwa kusali kisimamo cha usiku muda wa miezi 5 kwa sababu dhambi niliyoifanya. Dalili ya kwamba dhambi hizi tunazozifanya Waislamu, Allah azza wa jalla anaondoa neema zake pole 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 pole. Mwingine akisema kwamba Suleiman ad-Daraini aima katika tabi'in akisema kwamba ma tafutu salatu aljamaa an ahadin illa an dhanb, sala ya jamaa kwa wanaume haimpiti yoyote yule isipokuwa yule ambaye amejibubika na madhambi. Utamuona mtu yuachelewa sana mpaka kufikia kusali nyumbani kama mwanamke. Anta rajul, wewe ni mwanamume, sala yako ni msikitini. Miongoni mwa neema ambayo Allah hampatii anayefanya madhambi sana, anamnyima neema ya sala ya jamaa msikitini. Haya yote Waislamu yanatokea tupate mawaidha. Kwa nini? Kwa sababu ya madhambi. Hasa kabla ya kufanya madhambi jiulize, Kuna neema gani ambayo Allah azza wa jalla ataniondolea? Sasa hili suala hili ukiliweka mbele yako kabla ya kufanya kila dhambi, ya kwamba Allah ataondoa neema fulani katika maisha yangu. Mwingine akisema kwamba idha adhnabtu dhanban, nikifanya dhambi yoyote ya ile, raaitu dhalika fi khuluqi zawjati wa dabati, nilikuwa kila nikifanya dhambi, athari ya dhambi ile nilikuwa ninaiona kwa mke wangu, tabia ya mke wangu ilikuwa inabadilika. Lianna salaha azauja neema, kupata mke mwema ni neema. Hasa anasema nikifanya dhambi nilikuwa ninashangaa, naona tabia ya mke wangu inabadilika na mnyama wangu vile vile unanibadilikia. Kwa nini? Dhambi. Kwa hivyo Muislamu, kabla ya kumuasi Allah na kufanya dhambi yoyote ile, weka suala hili mbele yako. Je, nikifanya hili jambo kuna neema gani ambayo Allah azza wa jalla ataniondolea kwayo katika maisha yangu? Leo maisha yamekuwa magumu sana, magumu sana. Kwa nini? Si bure bure, madhambi tunayoyafanya Allah naye hatuachi hivyo hivyo. Qultum ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum fa innahu huwal barru wa huwal ghafurur rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi habibuna Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Waislam, hakika kuwa na subra ya kutofanya madhambi na maasi ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Kama tulivyosikia wale waliotangulia walikuwa wanajihimiza mno na kuchunguza imani zao. Tumetaja mawili, tukamilishe mazungumzo yetu ya leo na jambo limoja la mwisho. Anasema Ibn Qayyim ya kwamba katika mambo ambayo yatamsaidia Muislamu kujiepusha au kufikia kuwa na subra ya kutofanya madhambi, akasema thabatu shajaratul imani fi qalbihi, thabatu shajaratul imani fi qalbihi. Madha taani ya Ibn Qayyim? Anakusudia nini akisema haya maneno? Kuthibitisha mti wa imani katika nafsi yako. Anakusudia nini akisema hivi huyu mwanachuoni? Akasema fasabru anil ma'siyah au fasabru al-abdi anil ma'siyati, subra ya mwanadamu katika hali ya kutofanya maasi, innama yakunu bihasabi quwwati imanihi, hii subra itakuwa na itatokamana sambamba na nguvu ya imani yake. Akaendelea akisema kwamba fakullama kana imanuhu aqwa kana sabruhu atam, kila wakati subra ya mwanadamu, kila wakati imani ya mwanadamu ikiwa ni imani yenye nguvu sana, ndivyo hivyo subra yake itakuwa ni subra yenye kukamilika. Sawa. Akasema kwamba wa idha dhaufa al-imanu dhaufa as-sabr, na imani ya mwanadamu ikiwa ni dhaifu, basi subra yako itakuwa ni dhaifu. Narejelea haya maneno, maneno muhimu sana. Anasema kwamba vile vile ambavyo ukitaka uweze kuepukana na madhambi na maasi, basi jihimize mno na kukuza imani yako. Akasema vile vile ya kwamba kila wakati imani ya mwanadamu itakapokuwa ni kubwa, ndivyo hivyo ambavyo subra yake ya kumzibia kufanya madhambi na maasi itakuwa kubwa. Na imani ya mwanadamu ikiwa ni imani dhaifu, basi ndivyo ambavyo subra yake itakuwa ni dhaifu. Kama vile nakwambia kwamba ukitaka uepukane kufanya madhambi na maasi, basi shughulika na kukuza imani yako. Sasa hapa ninakuulizeni sali Waislamu, leo katika haya maisha tunayoyaishi wazazi, ya kuwalea watoto tunavyowalea, je, ni malezi ya kukuza imani zao au ni malezi ya kushusha imani zao?
Hili suala majibu unayo peke yako, au namna unavyoishi ewe Muislamu, unaona unaishi katika maisha ya kukuza imani yako au unaishi katika maisha ya kuporomosha imani yako? Ukipata jibu kama ni ndio, ninaishi katika maisha ya kukuza imani yangu, basi sema alhamdulillah. Na ukipata jibu linasema hapana, ninaishi katika maisha ya kuporomosha imani yangu, basi upo katika uhatari sana. Na wala shakka fi hadha, iko wazi ya kwamba tunaishi katika maisha ambayo ya kuporomosha imani zetu. Inakuwaje mzazi uko tayari kutoa mapesa mengi sana kwa kumwelimisha mwanao mambo ya kidunia, jambo lizuri, alhamdulillah, alhamdulillah. Jamii ikipata mainjinia, ikipata madaktari, ikipata alhamdulillah. Lakini vipi tukikosa watu ambao ni mahufadh, tukikosa watu ambao watakuja kutetea sunna, tukikosa watu ambao watakuja kusimama na kutusomea hadith za Mtume alayhi salatu wassalam? Mzazi una invest pesa nyingi sana kwa kumwandaa mtoto wako aweze kuwa na madigrii mengi sana ya kidunia. Vipi umewahi kuwekeza pesa umwandae mtoto wako awe na yeye katika digrii za dini? Huyu unayemwandaa hivi kweli, je, imani yake itakuwa ya nguvu lini? Wewe ambaye unaisali mara nne kwa siku, maana kuna Waislamu wengine sala alfajiri waishaga hewa kabisa. Muislamu anakuwa na power, anakuwa na nguvu, anasema ya kwamba mimi sala alfajiri shaga nishinda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Isha kushinda salatu alfajiri. Yani wewe katika sala zako wasali sala nne tu. Wewe Muislamu ambaye katika maisha yako siku inapita haufungui Qur'ani usome, lini imani itapanda? Lini? Mwezi unapita haufungui Qur'ani usome, lini imani itapanda? Katika maisha yako hauna programu ukae uwasikilize mashekhe, ukae usikilize sunna, ukae usome Uislamu wako, lini imani itapanda? Kwa hivyo iko wazi ya kwamba Waislamu tunaishi katika mazingira ambayo imani zetu zinashuka kila siku, na madhara yake ni kwamba kifo kinakuja, bado mizigo ya madhambi iko juu yetu, tunanyimwa na Allah azza wa jalla taufik ya kutubia kwake azza wa jalla. Kwa hivyo Waislamu tufahamu ya kwamba tunalazimika kuwa na subra ya hayo madhambi na maasi ambayo tunataka kuyafanya. Khulasa, tunamalizia kwa machache. Tumetaja mambo matatu, Ibn Qayyim ametaja mambo 10 ambayo yatamsaidia Muislamu kuepukana na kujiziwia kutofanya madhambi na maasi. Tumetaja jambo la kwanza, kumwonea haya Allah azza wa jalla, litakusaidia mno sana. Kila ukitaka kufanya dhambi, muonee haya Allah azza wa jalla, kifahamu ya kwamba jicho la Allah azza wa jalla halilali, la ta'khudhuhu sina wala naum. Allah azza wa jalla hakapui wala hasinzii. Kifahamu hilo takusaidia kuepukana na madhambi na maasi. Jambo la pili tukasema kwamba kuchunga neema za Allah. Kila ukifanya dhambi, basi Allah naye anaondoa neema, inaondoka. Kila ukimkosea Allah, kuna neema fulani inaondoka katika maisha yako. Sasa hili likiwa mbele yako, ukikumbuka nikimkosea Allah kuna neema naye anaondoa, basi takusaidia uweze kuwa na subra ya kutofanya madhambi na maasi. Na jambo la tatu, kukuza imani yako. Imani yako ikiwa dhaifu, hutofikia uwezo wa kuwa na subra na maasi. Lakini imani yako ikiwa ni imani ya nguvu, ndivyo ambavyo utakuwa na uwezo wa kujisubirisha kutofanya madhambi na maasi. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum.